Naitwa Evas Kaponda, ni diwani wa viti maalum wa tarafa hii ya Ndalambo, nikiwa natokea kata ya Ndalambo. Kwanza kabisa napenda nitoe shukrani za dhati za kipekee sana kwa mama Mheshimiwa Rais Mama Samia. Oye! Mama ametujali sana kama wanawake sana kwa swala la maji, na zaidi ukizingatia sisi wamama ndio watafutaji wa maji. Sisi wamama kwa muda mrefu tumepata shida, lakini kwa awamu ya sita mama mwanamke shupavu jasiri, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kutuangalia wanawake, ameachilia maji kila uendapo, na kwa kweli maji yanapatikana tofauti na miaka yote jinsi ilivyokuwa. Wanawake tulipata shida sana, tulikuwa tunafata maji mbali, kwenye madimbwi, kwenye visima, kwenye mito, mpaka ugomvi ndani ulikuwa ukitokea. Lakini kwa awamu hii mama kaona atutue ndoo kichwani. Wanawake tumepata hali nafuu ambayo sasa hivi imetuwezesha hata waume zetu ndani wanatulia maji yapo, watoto wanapata haki zao za msingi maji yapo, lakini pia hata wanawake tumeheshimika kwa ajili ya swala hili la maji. CCM oye! Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, wanawake tunayo furaha kubwa sana kwa uwepo wako kufika katika kata hii ya Ndalambo.
Mheshimiwa diwani yeye ni mama, anajua uchungu wa kubeba ndoo kichwani, lakini ameelezea hapa namna mabadiliko makubwa yalivyoweza kufanywa na serikali ya awamu ya sita inaongozwa na mwanamama shupavu, mwanamama mwenye upendo, mwanamama mwenye ibada ambaye ana hofu ya Mungu na upendo mkubwa kwa wakina mama wenzake. Angalia hapa, mbunge wenu ni dada, ni mwanamama, si ndio? Wakati anaingia yeye ni vijiji 6 pekee vilikuwa vinapata huduma ya maji safi na salama, lakini kwa kazi yake na Mheshimiwa Rais namna ambavyo amedhamiria kuhakikisha kumtua ndoo mama kichwani, kutoka 6 miaka 3 tumeweza kufika zaidi ya vijiji 30 vya uhakika maji yanatoka. Kwa hiyo ni vijiji 24 vimeweza kufikiwa na huduma ya maji safi na salama. Lakini si kwamba tumemaliza. Hapa Momba vijiji viko 72. Kwa hiyo tumefika 30, bado 42. Katika hii 42 tayari tuna vijiji 12 tunavyovitarajia kufika tarehe 30 ya mwezi wa 4 mwaka huu 24, navyo vinakwenda kupata huduma ya maji safi na salama. Kwa hiyo tunaenda sasa vijiji 42, padogo hapo. Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Lakini Wanaimpapula, tunavyoona hiki kichotea maji kizuri kimejengwa hapa, hivi ni viko 23 katika hii wilaya ya Momba. Lengo ni kuendelea kuwasogelea wananchi, kumtua ndoo mama kichwani, kuimarisha ustawi wa jamii kwa familia kuwa na amani na utulivu kama leo kauli mbiu yetu inavyosemwa. Tumesikia viongozi wanavyotoa shuhuda sasa, wakina baba pale nyumbani pana amani na utulivu, mama hatoki tena usiku wa manane. Kwa hiyo tutaendelea kusogeza hii huduma ili pia tumuokoe huyu mtoto, hawa watoto tunaowaona hapa, muda wao mwingi wautumie kwenye masomo na sio kwenda kutafuta maji na mama yake. Lakini vile vile huyu mama hatumsaidii tu kutetea ndoa yake na familia, kuiangalia kwa karibu, lakini tunamtaka naye akashiriki katika shughuli za kiuchumi. Nyinyi huku ni wakulima wazuri, wakina mama mpo? Wakina mama mpo? Huu ndio wakati wenu sasa wa kwenda kushiriki shambani na wababa kikamilifu, kwa sababu muda mwingi sisi tulikuwa tunaupoteza kwenda mbali kwenye mito kutafuta maji. Lakini sasa Dr. Samia anatuletea huduma nzuri kama hii, ili baba anavyoenda shamba na sisi twende tukashiriki. Kwa hiyo pato la familia tuna uhakika linakwenda kuongezeka, thamani ya mama kwenye familia inakwenda kuongezeka. Mume wako atakuona una faida zaidi ya kumzalia watoto, unamzalia watoto, lakini vile vile unamtunza yeye na watoto wake, na bado unakuwa sehemu Ya kuzalisha ndani ya familia. Wakina mama oye! Wakina mama oye! Maana sisi tunafanya kazi nyingi, tunaongeza familia, tunaitunza na tunaingia sasa kwenye uzalishaji na tunaongeza thamani yetu kwenye jamii. Lakini vile vile tuendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Ni miaka mitatu ndani ya uongozi wake, mageuzi makubwa, fedha nyingi zinaletwa hapa Momba. Momba oye! Momba oye! Wote viongozi walioongea mmewasikiliza. Huyu anasema bilioni 7, bilioni 10, bilioni 15, bilioni 2. Zote hizi ni fedha za kutoka mikononi mwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuja kwa wanamomba. Kwa hiyo tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais wetu, tuendelee kufanya kazi kwa bidii. Wakati Mheshimiwa Rais anafanya kazi kwa bidii, sisi nasi lazima tufanye kazi kwa bidii ili tumuunge mkono, ili Tanzania yetu iendelee kupaa kiuchumi, ili Tanzania yetu iendelee kusomeka kwenye ramani ya dunia. Kwa hiyo mabilioni haya yaliyokuja hapa Momba, lengo kufika mwakani Disemba, tunasema Momba maji yatakuwa zaidi ya 87%. Dr. Samia oye! Wiki ya maji oye!
Meli Mahundi, Meli Mahundi, twasechela sechela, Meli Mahundi, watutandalila, watutuli nsembo, watutuli nsembo, wanu wasisamba, amezi yafika. Meli Mahundi, watula wa mayo, Meli Mahundi, watula wa mayo, itwasechela sechela, Meli Mahundi, ya witu, waziri wa mizi, tusoko wile, tusoko wile, chino waomba, waomba kani, wasali pakani. Sechele, sechele, asante sana. Kutulola, watula wa mayo, iseko pamutwe, wasamba.